Mahakama ya wilaya ya Iringa imemhukumu kifungo cha maisha jela Steve Ngusi mwenye umri wa miaka 20 baada ya kumkuta na hatia ya kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 7 aliyekuwa akisoma darasa la kwanza. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mkuu Saidi Ali Mkasiwa amesema mahakama imejiridhisha na ushahidi uliotolewa mahakamani hapo bila ya kuacha shaka kuwa Steve ametenda kosa hilo na ametiwa hatiani. Siku ya tukio Julai 5, 2023, mtoto huyo akiwa anatoka shuleni alifikia dukani kwa babu yake, ndipo babu huyo akamtuma Steve kumpeleka mtoto huyo nyumbani na Steve akampitisha katika jumba bovu na kumbaka. Ilipofika jioni, bibi wa mtoto aligundua mjukuu wake hayupo sawa na alipomuuliza akamwambia alichofanyiwa na Steve. Kesi hiyo imesimamiwa na mwendesha mashtaka wa serikali Sauli Makoli na ilikuwa na mashahidi watatu akiwemo daktari aliyempima mtoto siku ya tukio na kuthibitisha kuwa alikuwa na michubuko ya kuingiliwa sehemu za siri. Steve alipopewa nafasi kujitetea ameiambia mahakama kuwa apewe adhabu ya kufanya usafi mahakamani hapo, lakini pia akadai ana matatizo ya kisaikolojia. Lakini hata hivyo mahakama imemhukumu jela maisha pamoja na fidia ya shilingi milioni 5. Taarifa hiyo kutokea mkoani Iringa. Kwa mara nyingi zaidi matukio kama haya yamekuwa yakiripotiwa mkoani Iringa na hatua hizi ambazo zinachukuliwa na mahakama ya wilaya mkoani Iringa ndipo ambapo tumekuwa tukipata taarifa nyingi zaidi kutoka katika mahakama hiyo juu ya kesi za namna hii. Nini kifanyike kuweza kutokomeza vitendo hivi? Zaidi tuandikie maoni yako hapo kama sehemu ya kushiriki nasi kwa taarifa hii. Endelea kufuatilia Uhondo TV, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Mimi ni Emmanuel Chazi.